Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil haqq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. وقال أيضا جل شانه: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya kuletwa yeye katika ardhi kama hii na kufanya da'wa, ndo nimeenda kuipata mimi ninayezungumza sifa na kuipata wewe unayesikiliza sifa ya kwamba nasi tunaitwa leo hii ni Waislamu. Ama baada ya hayo, tukiendelea katika jalasati zetu ambazo kwamba huendelea ndani ya Mwaisha Khairat chaneli yetu hii, tukikumbushana kutokamana na yanayohusiana na dini yetu, mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anapenda kuwa tuwe ni wenye kuyafanya. Ikhwat fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii twende kumwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotueleza ndani ya surati Al-Imran aya 92, maneno tu kiasi, alafu tujilinganishe na nasi tuyafuatilie ili tuweze kuyafanya kadri ya vile ambavyo kwamba inatakana tuyafanye. Allah muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, katu hamtoipata pepo mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mnavipenda. Hamtoipata pepo, lan tanalu albirra, hamtoupata wema, hamtapata ladha ya kuyafanya mema, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mvitoe vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in, na wallahi hamtatoa chochote, hamtatoa chochote kile ambacho kwamba mtakitoa. Fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu yeye anajua, yeye ni mjuzi, yeye anatambua kile ambacho kwamba mtakuwa mmetoa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha umuhimu wa kutoa na fadhila zake pia tutazipata kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotaka. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Suratul Layl muda aliposema, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye kwamba atatoa kisha akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utoe na iwe malengo yako umetoa kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi utoe na iwe umetegemea kupata malipo na kupata tija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe umetoa kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah, na isiwe umetoa kwa ajili ya kutafuta macho ya viumbe ambavyo kwamba vipo juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu wapo watu wanatoa kwa kutafuta macho. Watoaji, wapo baadhi ya watu hutoa ili aonekane kwamba naye anatoa. Kuna watu wanatoa kwa kutafuta jina. Kuna watu wanatoa kwamba eti ametoa na akitaka apate mregezo. Kuna watu wanatoa ili anatoa na malengo ya kwamba na yeye apate kitu baadhi kutoka kwa watu, na ni maneno yapo wazi. Kuna watu baadhi wanatoa na hawatoi isipokuwa wana malengo fulani kwa wale wanaowapea. Edha anatoa kwa kutaka kuwatumikia watu, edha anatoa kwamba watu ili waweze kumtumikia, ima anatoa labda anatoa akiwa na shabaha yake katika mahala anapotoa. Lakini tutakuta Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye kwamba atatoa na hakutoa isipokuwa lengo lake anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na chochote ambacho kwamba anakitoa anatoa akiwa na malengo ya kwamba ni sadaka na ametoa kwa uzuri na kwa nia iliyokuwa safi. Fasanuyasruhu lilyusra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutamsahilishia yale mambo yake mazito, tutayasahilisha mazito yake. Yule ambaye kwamba anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na anatoa kwa malengo au kwa nia tu iliyokuwa nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atamsahilishia mambo yake, atamuondoshea mazito yaliyomwangama, atamuondoshea matatizo na maradhi yaliyokuwa yamemzunguka, kwa sababu kutoa ni tiba, kutoa ni ngao, kutoa ni kusafisha, kutoa kadhalika ni kuitakasa roho yako kutokamana na kibri na maradhi, alafu na majivuno na majigambo. Hii ni dawa, kutoa. Hebu angalia ulichokitafuta kwa shida, ulichokitafuta kwa jasho, alafu unakitoa kwa ajili ya kwamba unakitoa ukitegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza kijana, alaka malum, wewe unayo mali? Kijana anasema ndiyo ya Rasulullah, niko nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia faqaddimuhu, basi itoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itangulize akhira mali yako. Kwa sababu gani? Wanawazuoni wanatuambia inna qabra sunduqa al-amal, kwa sababu kaburi ni sanduku ya matendo. Yale matendo yako yote unayoyafanya juu ya mgongo wa ardhi, basi kaburi ndio hazina inayoweka pale. Kaburini ukifika utayakuta. Kama utatenda mema utayakuta pale, na kama utatenda maovu pia utayakuta pale. Kama utakuwa hujajaliza chochote pia utakikuta pale. Ndugu yangu katika imani, usipande ngano alafu ukategemea kuvuna mchele. Usipande mchele na ukategemea kwamba utavuna ufuta. Usipande ufuta ukategemea kwamba utavuna maharagwe. Kile unachokifanya hapa juu ya mgongo wa ardhi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakikuta. Ndiposa tunahusiana kutokamana na anavyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya Allah na akatoa kwa uzuri tu, basi tutamsahilishia matatizo yake. Allah subhanahu wa ta'ala akitoa ahadi, ahadi zake huwa haziendi patupu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasayujannabuha al-atqa, na kwa kutoa kwake huko akawa ametoa kwa ajili ya Allah na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ametoa na akarudi kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amesimama kidete kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mola yule ambaye kwamba ndiye aliyemuumba na ndiye aliyempea vyote alivyovitoa. Alladhi yuti malahu yatazaka, yule ambaye kwamba atatoa mali yake, yule ambaye kwamba atatoa akarudi akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akawa ni mwenye kujitakasa. Ametoa na alafu malinganizi yake ni kwamba nimetoa kwa ajili yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, mtu huyu iwe Hakutoa kwa ajili ya kwamba amesukumwa na mtu yeyote, illa ibtighaa wajhi rabbi, awe ametoa kwa kutaka radhi za Mola wake, awe ametoa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, ametoa kilichokuwa chake kwa kutafuta radhi za Allah na kutafuta kuridhiwa ni Mola wake. Kwa kufanya hivyo atakuwa amejitengezea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika mapokezi ya hadithi akisema, khislatani la yajtamiani fil mu'min, sifa mbili hafai kuwa nazo mtu anayejigamba kwamba ni mumin. Sifa mbili katu hufai kuwa nazo iwapo utajigamba wewe ni mumin. Wewe ukijiita mumin, basi jua sifa mbili hazifai kukukusanyikia. Albukhlu, kwanza ni ubakhili. Mtu unakuwa bakhili, tena upande wa dini yako ndo unazidi kuwa bakhili. Lakini hebu tuangalie katika dunia yetu namna tunavyoishi sisi. Tuiangalie dunia yetu vile tulivyoipatia kipaumbele. Leo hii mtu yuko radhi kuishughulikia dunia kana kwamba atazikwa juu juu ya hewa, lakini kuitupa mgongo akhera kana kwamba akhera ni ya watu special, wao wataishughulikia akhera. Mwendo huu sio. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia lan tanalu albirra, kamwe hamtoupata wema. Kama ni hiyo pepo, kamwe hamtoipata pepo. Hata tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mtoe mnavyovipenda. Na sisi tunapenda sana hela, na sisi tunaipenda sana hii dunia, lidha tuitoe dunia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunapenda sana kupokea kama kuliko kutoa. Sisi tunachukia sana kutoa na tunapenda sana kupokea. Sisi tunapenda ubwete, bwerere. Sisi tunapenda tusishughulishwe, chetu tupokee tukiweke, lakini Allah akatupatie tu pepo vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika hadithi al-Qudusi ya kwamba almalu mali waljannatu jannati, mali mlizo nazo ni za kwangu na pepo mnayoitaka ni ya kwangu. Lidhashtaru aljannati bimali, kwa hiyo nunueni pepo yangu kwa mali zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awahase maswahaba awaambie, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara, je, nisiwaambie biashara tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo kwamba kama mkiifanya biashara hiyo itawaepusheni kutokamana na adhaba iumizayo. Masahaba wanaulizwa hivyo, enyi mlioamini, nisiwapee biashara ambayo kwamba laiti mtafanya biashara hiyo itawaepusheni, itawaweka kando kutokamana na adhaba inayoumiza. Wakataka kujua, kwa sababu wenzetu walikuwa wanapenda kufanya biashara, wakataka kujua. Bwana Mtume maneno yakaendelea katika Qur'an, Allah akiwaambia tu'minuna billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, watujahiduna fi sabilillah, na kufanya jihadi nafsi zenu na mali zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'minuna billah ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kupigana na nafsi zenu na mali zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaweza? Sisi hupigania kuitafuta hizo mali zetu, alafu tukapigania kustarehesha nafsi zetu. Cha kushangaza ni kwamba hatuambiani, tunakaa dori lakini hatuambiani. Yalla, ukimwambia atakasirika, yalla yule ana tempa, yule yuko hivi. Tuambiane ukweli ili iwe ukweli, utabaki kuwa ukweli. Allah anatuambia lan tanalu albirra, hamtoupata wema, hamtoipata njia iliyokuwa njema, hamtoipata hiyo pepo ambayo kwamba nyote, kila mtu lengo lake, shabaha yake, hadafu yake, kila akikaa anasema ni pepo. Hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mvitoe mnavyovipenda. Tuzitoe nyoyo zetu kwa ajili ya Allah, tuvitoe tunavyovipenda, umri wetu tuutumie kwa ajili ya Allah. Kama huwezi kujitoa roho, huwezi kujitoa nini, basi toa mali yako kwa ajili ya Allah. Waangalie masahaba namna walivyomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Abdurrahman bin Auf, zama watu wanataka kwenda kwenye jihad, anakuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, katika hazina yangu niko na 8,000 na hizi 8,000 nimezigawa katikati, 400 nimezigawa kwa iadi zangu na jamaa zangu, familia mzima ni wameachia 4,000, ama 4,000 zilobaki nimeleta kwa ajili ya Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Angalia watu namna walivyomjua Allah.
Alafu mimi na wewe vile ambavyo kwamba tunajua kuleta upambanuzi. Cha kushangaza katika umati wetu ni kwamba umati Muhammad, kadri ilmu inavyozidi kupanuka ndio ujahili unapozidi kutuvamia. Kadri watu wanavyozidi kuwa wasomi ndo wanazidi kuvamiwa ni upuzi ambao kwamba unawaziba kabisa ili wasikurubie kumjua Mola wao. Kadri tunavyozidi kusoma ndo tunazidi kulala katika akili zetu. Angalia masahaba, pamoja na kwamba walikuwa na Bwana Mtume, alafu wanagewa kitu kidogo kidogo kutokamana na kuijua dini yao na kuijua akhira yao. Mwangalie Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar, watu wanapeleka michango katika dini yao, namna watu wanapeleka mchango kutaka kuusaidia Uislamu. Masahaba waliusaidia Uislamu, mimi na wewe hatutaki kuusaidia Uislamu. Mimi na wewe ni nani? Je, mimi nimeitambua sana dini au mwenzangu umeitambua sana dini kumshinda Sayyidina Umar? Wewe umeitambua sana kumshinda Abdurrahman bin Auf? Wewe umeitambua sana hii dini ya Uislamu kumliko Sayyidina Abubakar? Mwangalie Umar anakuja anaulizwa, je, Uislamu umeugawia nini na kwako umeacha nini? Akasema, ya Rasulullah, kwa familia yangu nimeacha nusu ya mali zangu na Uislamu au Mola wangu nimemwachia nusu. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf akamwambia, Mwenyezi Mungu abarikie ulichokiacha nyumbani na abarikie ulichokileta. Vile vile Sayyidina Umar akaambiwa hivyo hivyo, watu wanamsikiliza Sayyidina Abubakar. Akaulizwa, wa kaifa ya Abubakar, na ni vipi wewe Abubakar? Abubakar akasema, ya Rasulullah, hakika kwangu nyumbani nimeacha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mali yangu yote nimekusanya kwa ajili ya Uislamu. Yani asiende kuingia Sayyidina Abubakar peponi, niingie mimi na wewe ambao kwamba kila banki ya nchi hii una account, umefungua account. Sayyidina Abubakar akanyimwe pepo kwa sababu ya mimi tu na wewe tuliofika kulia, au mimi tu na wewe ambao kwamba tuko thanawi. Sayyidina Abubakar awe alikuwa hajui. Ndugu zangu, tuwe makini sana tunapokuja kuyazungumza masala ya dini yetu. Tuwe makini sana wakati tunapozungumza na kutaka kuhukumu ndani ya dini yetu. Tuwe makini sana na tutumie macho yote matatu, mawili ya kwenye sura na macho na jicho ambalo kwamba linapatikana katika moyo wakati tunapoizungumzia dini yetu. Allah anatuambia lan tanalu albir, hamtoupata wema, hamtoipata hiyo pepo, hata tunfiqu mimma tuhibuna, mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi akizungumza maneno ambayo kwamba yaliyokuwa ni mazito. Ama kabla tuingie pale, labda kwa uchache tufahamishane kwamba wal ayatu fi fadli al-infaq, na katika aya ambazo kwamba zinazungumzia fadhila ya kutoa kathiratun, ni nyingi sana. Laiti tutaamua kuzizungumza ama zitazungumzwa basi hazikuishi, ni nyingi sana. Ama kutokamana na hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Abdullah bin Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume amesema, rehma na amani zimfikie, la hasada illa fi ithnain, hakuna husda isipokuwa kwa mambo mawili. Watu huwa hawahusudiani isipokuwa juu ya mambo mawili. Ukiwa na mojawapo katika hilo, basi lazima husda itakuandama. Rajulu atahu Allahu mala, ni mtu alopewa mali. Mtu akiwa na mali lazima atahusudiwa tu, watu humuhusudu. Tena basi mali yenyewe ikawa, Bwana Mtume anasema fasalatahu ala halikatihi fil haqq, alafu ikawa mali yake ile hasa awe anaitumia katika haki. Mtu alopewa mali na ikawa mali yake ile huitumia katika haki, hutoa sadaka, hujenga misikiti, huwalipa walimu wa madaris, husomesha watoto mayatima, husimamia mayatima, husimamia. Lazima mali hiyo lazima utahusudiwa tu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unao malipo. Warajulu atahu Allahu hikma, na mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa hikma, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na akawa hikma yake ile anaifanyia kazi na anaifundisha watu.
Ukiwa na elimu na ukiwa na mali alafu ukiwa na hikma, mambo haya mawili lazima utapitiwa na nani? Utapata husda tu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhiya Allah iwangame wote, qal, asema la hasada illa fi ithnain, hakuna husda isipokuwa juu ya mambo mawili. Rajulu atahu Allahu alquran, ya kwanza ni mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa au amemfunza Qur'an, fahuwa yaqumu bihi anaa al-layl wa anaa an-nahar, na akawa mtu huyu hii Qur'ani ni mwenye kuisoma, ni mwenye kuifanyia kazi mchana na usiku. Hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Watu huhusudiwa zaidi katika mambo mawili. Ya kwanza tukazungumza mtu ambaye kwamba amepewa mali na mtu aliopewa hikma. Na katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema watu husudiana dhidi ya mambo mawili. Mtu wa kwanza aliopewa elimu akawa huitumikia hiyo elimu ama huitumikia hiyo Qur'an mchana na usiku. Hapa hatujaambiwa mtu aliopewa kemia, hatujaambiwa mtu aliopewa physics. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye kwamba amepewa Qur'an, ameisoma Qur'an, ameisoma dini yake, akawa mtu huyu huitumikia mchana na usiku. Wa rajulu atahu Allahu mala, alafu na mtu aliopewa mali, fahuwa yuqidhuhu anaa al-lail wa anaa an-nahar, na akawa mali yake hiyo huitumia mchana na usiku kwa kuyasimamia mambo ya dini. Wa ikija jambo la dini unazungumza na hasira, unakunja sura mpaka kuwadhihirishia watu kwamba huwezi fanya kitu kama hicho. Yani umeridhika fulani na fulani wakaingia peponi, lakini wewe pepo utakaa nje ukichoma mahindi kwenye street. Ndani ya pepo unazungumza ufedhuli, kaingieni nyinyi ndani ya pepo, sisi tuna utumbo wa baridi hatuwezi. Ingieni nyinyi kwenye pepo, mtatukuta kwenye streets tukiuza mahindi choma sisi. Wazungumza ufedhuli ukiwa bado uko hai. Waangalie masahaba radhiyallahu anhum namna walivyokuwa, wale ambao kwamba labda walikuwa wanyonge wanyonge, hawana pesa, hawana vitu kama vile ambavyo kwamba wenzao wanatoa. Katika hadithi iliyopokewa na Aba Huraira radhiya Allah muangame, wanasema hakika fuqara'ul muhajirin atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, hakika mafukara muhajirina waliokuwa mafukara walimjia Bwana Mtume rehma na amani zifikie, faqalu, kisha wakasema mafukara muhajirin waliokuwa mafukara walimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema au wakamuuliza, dhahaba ahlu ad-duthur bidarajati al-ulya wa na'im al-muqim, wameenda matajiri na wamepata daraja ya juu, alafu wamepata neema ambazo kwamba zinazidi kutajwa, neema ambazo kwamba zitabaki daima watu wanazikumbuka. Faqala, katika hizo neema wakasema, au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, madhaka, ni aina gani na neema mnazozungumzia, ama ni kitu gani mnazungumzia au mnamaanisha nini? Faqalu, wakasema, yusalluna kama nusalli. Cha kushangaza ni kwamba hawa matajiri waliotangulia, matajiri wanaswali kama tunavyoswali sisi mafukara sasa. Wao walikuwa wanaswali matajiri kama tunavyoswali sisi, wayasumuna kama nasumu, na walifunga kama tunavyofunga sisi, wayatasaddaquna wala natasaddaq. Cha kushangaza walikitoa sadaka wala sisi hatutoi sadaka. Vile vile walikuwa wanavyo vitu vya kutoa zaidi na sisi wala hatuna vya kutoa zaidi. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema. Angalia, tunafundishwa mpaka kutoa na sisi bado tuna mikono ya buli labda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, afala uallimukum shay'a, hivi nisiwafunze jambo, tudrikuna bihi man sabaqakum, jambo ambalo kwamba laiti mtajiingiza pale ndani mtakuwa nanyi mnaandamana nao hawa matajiri. Watasbiquna bihi man ya'dakum wala yakunu ahada afdalu minkum illa man sanaa mithla ma sana'tum, Je, nisiwafunze jambo ambalo kwamba laiti mtalifanya jambo hilo na nyinyi mtakuwa kati na wao, na jambo hilo mkilifanya nanyi mtakuwa watu wenye kuigwa, litakuwa limebaki na mtakuwa mfano ni kama wao vile ambavyo kwamba walifanya, bali mnaweza kuwazidi pia. Qalu, wakasema bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie we mtume wa Allah, tufundishe, tueleze. Bwana Mtume akaanza kuyazungumza akasema, tusabbihuna wa tuhmaduna wa tukabbiruna dubura kulla salati 33 marra. Akawaambia, uchukueni muda, utoeni muda ambao kwamba muda huo mtakuwa mkifanya tasbih mara 33, mlete tahmid mara 33, mlete takbir mara 33 katika kila mwisho wa swala. Kila mkimaliza swala utoe muda wako, kwa sababu hata yani labda uambie kaa, utakapoambiwa toa, ili neno toa ndo linaleta ugumu kwetu sisi. Mwanadamu anataka ambiwe chochote, lakini asiambiwe neno toa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anawaeleza maswahaba ya kwamba upate muda, utoe muda wako, dakika 5, dakika 10 baada ya swala ukae, ulete tasbih 33, ulete tahmid 33, ulete takbir 33 katika kila mwisho wa swala. Farajaa alfuqara almuhajirin, wakaregea mafukara muhajirin ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume. Faqalu, kisha wakamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, samia ikhwanana ahla amwala bima fa'alna fafa'alu mithla. Wakamrudia tena mafukara, wakamrudia mafukara muhajirin, wakamrudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, nimesikia jamaa zetu watu wa mali au matajiri walikuwa wakifanya kama tunavyofanya sisi, walikileta tasbihi kama sisi, walikileta takbir kama sisi, walikileta tahmidi kama sisi. Faqal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Allah, yutihi man yasha, humpa mtakao. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu katika iman, angalia wenzetu namna walivyotaka kukimbilia kuzifanya khairat, lakini hebu jiangalie mimi na wewe tunavyopiga vita na kukasirika kabisa. Kama laiti utakapoambiwa kuna mambo ya kwamba eti utoe, na lengo la kutoa ni kwamba ni kheri unajifanyia wewe, humfanyii mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na kama mkifanya jema analijua Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tunaambiwa tukifanya mema tunafanyia nafsi zetu, na kama tukifanya ovu basi tujue hakuna tunaomfanyia isipokuwa tunafanyia nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ajalie iwe maneno haya mafupi yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi niliyezungumza na yule yasikia. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina bihudak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa la tuwallina waliyan siwak birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.